Mkataba ulikuwa ni mwaka mmoja. Mkandarasi aliongezewa muda mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 2021. Hata hivyo, mkandarasi kwa sababu mbalimbali hajafanikiwa kukamilisha mradi katika muda wa nyongeza aliopewa. Hivyo basi amepewa muda wa pili wa nyongeza mpaka tarehe 31 mwezi Januari 2022. Mpaka sasa fedha iliyolipwa kwa mkandarasi wa mradi huu ni kiasi cha shilingi bilioni 3.717 ikiwa ni sawa na asilimia 43 ya mkataba. Hati tatu za malipo kwa maana hati namba 9, 10, namba 11 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.8 kwa kazi zilizofanyika zipo katika hatua mbalimbali kwa ajili ya malipo.
Kama tunavyoambiwa ulikuwa umalizike na extensions zimefanyika mara mbili, na hiyo extension ya mwisho, is it going to be realistic given the circumstances ambazo zimesababisha mradi kuchelewa? Kwa sababu huko nje wananchi wanausubiri. Unajua sisi wanasiasa tunapokwenda kwa wananchi, wananchi wanakuwa na matumaini serikali yao inafanya kazi. Sasa labda ningependa nijue tu Mheshimiwa Naibu Waziri, sababu ambazo zimesababisha huu mradi kuchelewa, na je, sababu hizo sasa zitakuwa hazipo ili kuweza kuukamilisha kwa huo muda ambao mradi huu sasa hivi umepewa. Ungeweza kutusaidia hiyo?
Mheshimiwa, ningependa utambue kwamba mradi huu toka ulipoanza rasmi tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2019, wakati huo soko likiwa lina wafanyabiashara, kabla tujaanza kazi ya msingi, kuna kazi ambazo tuliongezwa za kufanya kabla ya kuanza kazi yenyewe ya msingi, ambayo kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwajengea maeneo ya dharura wafanyabiashara ambao walikuwa wanaendelea kufanya kazi hapo, wanaendelea kufanya biashara zao hapa ili waweze kupisha eneo la ujenzi. Lakini kazi ya pili ambayo tuliongezwa ilikuwa ni kubomoa soko lililokuwepo. Kwa hiyo kimsingi kazi zile mbili za kujenga eneo la dharura lakini pia na kubomoa soko zilikuwa ni kazi ambazo haziko kwenye mkataba wetu. Kwa hiyo tuliongezwa kabla tujaanza kazi ya msingi wa jengo hili. Hizo zilikuwa changamoto za kwanza kabisa. Lakini pia kwa bahati mbaya, baada tu ya kuanza kazi ya uchimbaji na kujenga baadhi ya misingi ya jengo la soko, tulipata changamoto nyingine ya kucheleweshwa malipo yaliyohusisha hati tatu, ikiwemo malipo ya awali ambapo yalilipwa kwa mkupuo baada ya miezi 10, yani Julai 2020 toka kuanza kwa mradi ambayo ilikuwa ni Septemba 2019. Kwa hiyo tulikaa miezi 10 bila kupokea malipo. Lakini kazi za kujenga yale maeneo ya dharura zilishafanyika, tukabomoa soko ambalo lilikuwepo, lakini pia sehemu ya jengo karibia nusu ilikuwa limeshaanza kuchimbwa na baadhi ya misingi pia ilikuwa imeshaanza kujengwa. Kwa hiyo baada ya miezi 10 ndio tukapokea malipo. Taarifa tuliokuwa nayo hapa, tunadai zaidi ya bilioni 2.5 ambayo inahusisha hati tatu. Hati namba 9 ina zaidi ya shilingi milioni 7 na 15, hati namba 10 ina zaidi ya shilingi milioni 599, milioni 599, na hati namba 11 ina zaidi ya bilioni 1.2.
Milioni 5 au 500.
Kwa hiyo jumla ni karibu bilioni 2.5. Kwa hiyo mheshimiwa, unaweza kugundua kwamba kuna hela nyingi bado tunadai.
Sasa mimi nilichokuwa nakisema kwamba lengo la serikali kwenye huu mradi ni kuhakikisha kwamba hili soko linakamilika, soko la Tandale, ili wale wananchi wafanyabiashara ambao tumewaona hapo barabarani waingie humu ndani na wafanye katika mazingira ambayo ni salama na mazuri.